They want to hear from you. How do you prepare your clubs technically to face the Young Africans in the game of tomorrow?
Okay, thank you very much. Good afternoon, everyone. The preparations have been going on well. As you see, we've been training in the morning. It went on well, and we are waiting for tomorrow's game, and we are very ready for this game. We don't have any injury problem at the moment. The squad is fully, and I think we are going to give them a good game. I mean the opponents. We managed to beat them last time, but I wasn't around. But this time, in moment, everyone expects us to win again. And you know, it's not going to be easy. So we tried everything in terms of how the team is going to maneuver in the defensive zone, in the middle zone, and in the attacking third. So we have done everything. So we are really prepared for them.
Nafikiri tumemsikia. Kama kuna swali lolote kutoka kwake, wasikiliza waandishi wa habari, swali ndio tutajitambulisha, alafu tusikie swali.
Okay, my name is Atanas Kapina from Uganda TV. Coach, last time you lose last game with from Kagera Sugar. How do you prepare psychological and physical to make sure that you win this game, which is a big game and which is have intention to your players, to the fans? How do you prepare?
Thank you very much. It's always like a game of football. We have all those results. And you know, when we played Kagera Sugar, it was my second day in training the team. So I was actually trying to psych up the boys and also coming up with the system and also for them to understand the philosophy. So at times we didn't change a lot of things. But as for this game, as for tomorrow's game, we are much changed in terms of how we want to play and how we want to manipulate the opponents.
Swali la pili kama lipo. Yes, karibu.
Kasanga Tumbo hapa kutoka Tabora Kunakucha Media. Coach, I wanted to find out how is the mood in the camp ahead of this big game against Yanga. And also I wanted to find out what do you tell the fans as we head to the game tomorrow?
Yes, thank you. You know, there is healthy squad, and everyone was fighting to get in there, to find the first jersey. So, you know, playing younger, everyone wants to play, want to showcase in the field of play. So the competition was very tight, and to come up the first 11 is not going to be easy also for us. As for the supporters, we say let them come in numbers and support their team. We will try and play entertaining football, and at the end of the day, we will try to maximize in this game.
Swali lingine kwa kocha jamaa. Kocha ni mgeni na maswali, anaenda kukutana na mechi yake ya ligi kwanza dhidi ya Yanga. Kama kuna swali lingine ambalo mnangependa kulifahamu waandishi wa habari, swali lingine.
Coach, what do you promise the Tabora fans in the game of tomorrow?
Yeah, we want the best out of our team. And as Tabora, we want to play entertaining football, a game with a system, a game which you can understand that we are playing entertaining football, which will please our fans. But at the end of the day, you know, it's not going to be easy playing Yanga and beat them away, beat them home. So we will try our level best that we will produce good results in this game.
Kuna swali lingine? Hakuna eh?
Jamani, hata kwa Kiswahili tueleze.
Kama kuna swali lingine uliza, tutalifafanua kwa mwalimu. Hakuna eh? Okay. Basi coach, thanks for your cooperation and we wish you all the best for your game of tomorrow.
Thank you, sir. Thank you very much.
Sasa tunaelekea kumsikiliza team captain Kwa niaba ya wachezaji wenzake wamejiandaje na wanaichukuliaje mchezo wa kesho? Emmanuel, on behalf of your players, what is your preparation towards the game of tomorrow, which is difficult games? So the football fans, especially Tabora fans, they want to hear from you on behalf of your players, of your fellow players. What do you say to them?
Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel Mwanengo na nipo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tupo tayari na morali yetu ipo juu kukabili mchezo huu dhidi ya Young Africans, na Yanga ni timu kubwa na tuna heshima kubwa juu yao, tunaheshimu sana, lakini tupo tayari kupambana kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali la kwanza kwa Emmanuel kwa niaba ya wachezaji wenzake. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la pili. Ima, yes.
Swali lile lile ambalo aliulizwa kocha, kwa upande wako mmepoteza game ya mwisho ya kabla ya game ya kesho.
Ndio.
Ni kwa namna gani ambavyo mnakwenda kujiandaa kukabiliana na Yanga, na ukiangalia performance ambayo mlicheza na Kagera, kimsingi sidhani kama performance hiyo inaweza kuwa level sawa na game ya Yanga. Mmejiandaa vipi?
Kama alivyosema mwalimu, ilikuwa ndo siku yake ya pili ya tatu mazoezini, kwa hiyo kuna falsafa alikuwa anajaribu kuziimplement kwenye timu na mechi ya Kagera na mechi ya Yanga approach zake always zinakuwa zipo tofauti. Lakini kuelekea mchezo wa Yanga, tumefanya mazoezi vizuri na tumeanza kuelewa falsafa yake na tutaitumia dhidi ya mchezo wa Yanga.
Swali lingine. Ima, unawaambia nini mashabiki wa soka especially wanaoipenda Tabora United? Unawaambia nini? Unawaahidi kitu gani?
Kwa mashabiki wa mpira, sasa mashabiki wa Tabora United, tunaahidi kwamba kesho tutajitahidi tuweze kupata pointi tatu kama tulivyoweza kupata kwenye mchezo wa kwanza, japo sio kitu rahisi, sababu najua Yanga ana wachezaji wazuri, ni timu nzuri sana. Kwa tutajitahidi tupambane ili tubakishe furaha nyumbani.
Mema, mmekuwa na mwalimu mpya kwa sasa, imewachukua muda gani pengine kuanza kukopi vitu ambavyo amewaleteeni na ukilinganisha na yule ambaye aliondoka?
Kikubwa mwalimu huu na mwalimu alopita falsafa zao sio tofauti sana. Kuna mabadiliko machache, lakini sisi kama wachezaji tuna wachezaji wenye experience kwenye timu yetu, wamecheza timu nyingi, so inakuwa rahisi kucope na kuelewa mfumo.
Yanga ni timu kubwa na ukiangalia kwa sasa iko kwenye mbio za kutaka ubingwa na inakuja na mambo mawili, kwanza kutaka ubingwa, lakini inakuja kuja kulipa kisasi. Ninyi mnahofia nini katika hili?
Kikubwa kwenye mchezo wa mpira hatuwezi kusema tunahofia, lakini tunaheshimu na tunaelewa kama mechi itakuwa ni ngumu, hasa kwa sababu Yanga wapo kwenye mbio za ubingwa na vile vile wanakuja kwa sababu tuliwafunga mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini hatuna hofu kusema tunahofia, hapana, sababu sisi kama wachezaji mechi kaliba ya Yanga ni mechi ambazo tunapenda kuzicheza, tunatamani kuzicheza. Kwa hiyo hatutakuwa na hofu, tutakuwa tayari kuwakabili.
Muda wote mmekuwa na malengo ya kumaliza mkiwa katika nafasi ya 4. Malengo hayo kwa sasa yakoje? Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya JKT kidogo iliwapoteza. Malengo hayo bado yako pale pale?
Malengo ya kumaliza nafasi ya 4 yapo, japokuwa ligi sio nyepesi, kila mchezo unaokutana nao kwenye mzunguko wa pili ni kama fainali. Kwa hiyo na tuna mechi ngumu, tuna mechi dhidi ya Singida na mechi dhidi ya Yanga, ni mechi ngumu ambazo sisi tumejiandaa kisaikolojia kuweza kushinda katika michezo hiyo.
Mkikaa kama wachezaji kuelekea hii mechi ya Yanga, mnazungumza nini ambapo ukikumbuka kwamba tayari mmeshawajeruhi?
Kikweli hilo ni pigo kubwa na ni kitu ambacho kinazidi kutia ugumu mechi hii, sababu tuliwafunga mechi ya kwanza. Ni ngumu wao kukubali tukawafunga mechi ya pili, lakini kama wachezaji tunakaa muda wote ni kutiana morali. Kama tuliweza kupata kwenye mechi ya kwanza, inawezekana tunaweza tukashinda kwa mechi hii. Kwa hiyo muda wote tunapeana sana morali wachezaji.
Asante, nafikiri maswali yamekamilika. Sasa ni washukuru technical bench, coach, head coach of Tabora United, lakini pia ni mshukuru Emmanuel kwa niaba ya wachezaji wenzake.
Tuwatakie kila la heri katika maandalizi ya mchezo wa kesho.
Asante sana.
Sasa wakati tuna thank you. Tuna